Kwanza nimefurahishwa na uwezo wa wachezaji wangu kwa sababu kipindi cha kwanza waliingia timu ambayo tumeikusanya katika mazingira ambayo hatukupata nafasi ya kufanya mazoezi. Kwa leo tumekutana katika mchezo huu. Kwa hiyo lakini tulikuwa na muda fulani tunapotea, muda fulani tunakaa sawa kulingana na mazingira. Ila kwa mechi zinazofuata tutakuwa tuko vizuri zaidi. Hii mechi ya leo pana vitu ambavyo vilikuwa tu hatujawa organize nzuri yani.
Katika mchezo leo, pengine upande gani kwenu ambao mnahisi mlizidiwa kiufundi na wapinzani wenu hadi kusababisha kupoteza mapambano matatu?
Magoli tuliofungwa yote haya ni kati ya mawasiliano tu ya defender. Mawasiliano yanakuwa mazuri defender na goalkeeping. Kwa hiyo ni makosa ambayo tumeyazalisha wenyewe yani. Kwamba tukufungwa goli ambayo tumelazimika kwamba tumezidiwa kwenye ni sisi wenyewe. Kuna mpira kwenda kukilia na tegana mtu anafita anafunga. Kwa hiyo ni mistake ya defense na kutokuwa na mawasiliano ya kutosha.
Inaonekana timu yako ina vijana wengi zaidi tofauti na wazoefu. Nini siri ya kuchukua vijana sana kuwashirikisha katika michuano hii mikubwa?
Lengo kubwa ni kuonyesha watu wa Dodoma kwamba kuna vipaji vingi sana na tusipende kuzunguka kwa wachezaji wale wale. Kwa hiyo tuibue vipaji vingine. Hii ndio nimefikisha ujumbe leo. Na tutazidi kuwatumia wadogo wadogo zaidi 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 ili kuonyesha kwamba kuna watu wametoka Mvumi, kuna watu wametoka kata zote za Dodoma mjini. Ndio tumepata hawa vijana. Umri wao ni kuanzia miaka 19, 20. Tunaongeza wakongwe kama watatu wanne ili kuwasupport. Lakini na mazumuni ni kupata timu ya vijana kama hii ili iwe faida kwa mkoa wa Dodoma kwa baadaye.